Mkashiriki mpaka kutoa, yani ndugu, watu wenu wa karibu, yani kuua.
Ishatokea.
Mlimtoa nani?
Ba mkubwa tukamgeuza msukule yani. Tukamchawia, tumemchawia, tumemchawia, mwisho wa siku tukamgeuza msukule.
Alikuwa anaitwa nani?
Mzee Lama.
Nani?
Mzee Lama, Lama, Lama.
Sasa nielezee taratibu namna ambavyo mlikuwa mnafanya kwake, yani mkaenda mnafanya hiki, yani taratibu mpaka mkafikia hatua ya mwisho kabisa mlivyofanya kusijui kumweka msukule.
Usiku aidha baba ananiagiza niende mimi mwenyewe kwake, au siku nyingine naenda naye. Kama nikienda mimi mwenyewe naenda namchawia, namchukua ule, nampeleka. Kuna mti mmoja ambapo tunakutanaga wachawi kama wachawi kufanya fanya ibada zetu. Tukishakutana hapo namzungusha zungusha kwenye mti pale, tunampandia pandia, tunamchora chora mambo ambayo ya ajabu, tunamkatakata, tunamchinja chinja na mambo yetu tunaojua sisi. Yaani tunamchezea, tunamchezea, tunampa malazi ambayo haeleweki. Then nikitoka hapo namrudisha. Ikaenda ikaenda, mwisho wa siku akawa anaumwa sana ule mjomba Lama. Tukakutana wenyewe kikao chetu cha wachawi, tukajadili swala lile, tukaamua tumchukue tumweke kwetu pale tunapokaa na baba yangu kwenye mlango pale, tumchukue, yani tumtoe msukule.
Mweke wapi?
Basi tukafanya hivyo. Siku hiyo nakumbuka ni kwa mimi na baba yangu usiku, tukamfuata tukamchukua mazingira ya kutatanisha kama kivuli chake, tukakichukua tukaenda kukiweka kwenye mlango. Asubuhi watu wanajua majirani mtu kafa, wameandaa misiba. Sisi wenyewe kama kawaida wachawi tukawa tunajilizaliza pale, ila tukawa tunalia kinafiki tu. Masuala ya msiba akaendelea pale, wakaenda kuzika. Sio mtu wetu tukakaa naye, zikafika kama siku 7 au 8 hivi. Baba akasema tumkate ulimi. Tukamkata ulimi, tukamhifadhi, tunamfanyisha makazi kwenye mashamba shamba yetu, aweza kumwagiza agiza mambo yetu.
Na wewe ulishiriki sasa kwenye kumkata ulimi?
Nilishiriki maana kutoka nishazoea. Nishazoea na uchawi na ushaniingia na nimeupenda. Chochote ninachoambiwa mimi naona kizuri.
Uliniambia kuna mwingine mlimtoa upande sijui wa baba.
Shangazi. Shangazi yake baba tulimtoa. Ile pale ndo tulimla nyama kabisa. Tukamtoa.
Ilikuwaje yenyewe?
Ilikuwa tamu bwana, haielezeki. Kama mimi baba akananiambia nile maini, yeye akala mautumbo, mapaja mapaja, manyama nyama mambo hayaeleweki, na baadhi ya wachawi tukakutana, tukamla kabisa, tukamuondoa moja kwa moja duniani.
Hii unapozungumza kula, yani kama vitu ambavyo umenitajia hapo, inakuwa ni kama ambavyo sisi watu wa kawaida yani wanakuwa wanakula, yani kama ni ng'ombe nini, inakuwa ni hivyo au nyinyi inakuwa ni kuna picha picha tu zinatokea nyinyi mnahisi kama mnakula?
Kwa mazingira ya kawaida, yani kwa muonekano wa kawaida wewe kama wewe huwezi ukala. Ila kwa sisi ndo tunaweza tukala, maana tunajua utamu wake. Ni mtamu, ni mtamu sana.
Sasa nyinyi matukio yenu mliyafanya kwa muda gani?
Ilienda kwa kipindi kirefu, kafika stage sasa baba akanishawishi nimtoe kafara mama.
Mama
Ndiyo mama yangu. Kutokana na wenyewe alikuwa na machuki hayo. Afu alikuwa ananiambia kwa nikimtoa mama nitapandishwa cheo cha uchawi zaidi. Na mimi kutokana na uchawi na nishaupenda na nishaniingia kwenye damu, nikafanya tukio hilo. Tukamuua mama, tukamla nyama. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku. Nikatoka mimi na baba tukaenda hadi kwa mama huyo. Tukamchukua mazingira ya kutatanisha, tukampeleka katika mazimu yetu, katika makutano yetu hapo. Tukamzungusha zungusha, tukampandia pandia, tumemloga, tumemlisha vitu vya ajabu, maelizi, manini, tumemlisha katika tumbo lake. Tukatoka hapo tukamrudisha nyumbani. Hapo tukamrudisha nyumbani. Hapo mama akaana asubuhi kaamka, akawa anahisi kuwa mimi naenda kumfanyia masuala ya kichawi.
alijuaje? Alihisi vipi?
Alikuwa anaota, maana ile tukio la kwanza tulivyomchukua akawa kama anaota fulani, kwa mimi na baba ndo tumeenda kule tumemfanyia hivyo, tukamuongeza, tukamlisha marude ya kichawi. Basi siku hiyo naenda kule akaniita niende kule. Nikaenda hadi kwa mama kule.
Akanikalisha chini siku hiyo, kalala hapo anajisikia vibaya. Akaongea maneno mengi sana. Akaniambia mwanangu,
Alikuwa wapi mama?
chumbani kalala hapo.
Kwake au kwa baba?
Kwake.
Kwa baba aliacha kwenda au bado alikuwa anaenda?
Aliacha kwenda kabisa. Maana mimi mwenyewe kule kwenyewe nilikuwa siendi tena kwa mama. Siku hiyo alivyoniambia naumwa, alivyoniita ndo nikasema ngoja nitii wito wako niende. Nimeenda kumsikiliza, akanikalisha chini siku hiyo nimeongea naye sana. Akaniambia mwanangu, unapoelekea sio pazuri. Sio pazuri kivipi mama? Unamfuata sana baba yako. Inafika stage sasa unaanza kuniloga na mimi. Unapoelekea sio pazuri huko. Basi mimi nikapuuzia masuala yale, nikaondoka zangu. Nikamfuata baba nikamuelezea, mama mimi kaniita kaniambia hivi na hivi hivi na hivi. Baba kauli yake ya mwisho aliotoa aliniambiaje? Muue na mama yako.
Akakwambia muoe.
Muue na mama yako maana itakuja kuwa sababu ya kikwazo kwetu mbeleni hapo. Nikajiuliza uliza mara kumi kumi, akawa ananishawishi. Na tukikutana katika makao, wachawi wenzangu ananiambia ndio muue mama yako, mradi uchawi wetu uwe na nguvu, tuzidi kukubalika na mizimu. Basi sawa, nikafanya kitendo alichokitaka hivyo. Mama alikuwa anaumwa anaumwa. Mwisho wa siku, ile siku ilikuwa lini sijui nimeisahau. Ila ilikuwa mida kama saa 7 usiku hivi. Nikaenda hadi kule kwa mama, tukamchukua mazingira ya kutatanisha, tukampeleka kwenye mizimu yetu. Mimi mwenyewe nakumbuka nikamchoma kisu cha moyo, tukautoa moyo wake, mimi ndo niliula moyo. Mizimu wenzangu wote wakala nyama nyama zake nyingine za kawaida. Siku hiyo sherehe ilikuwa kubwa kuliko sherehe zote, yani ilikuwa sherehe kubwa kuliko yani makafara yote tuliotoa ya watu wote yani.
Kwa nini hii ilikuwa kubwa sana?
Maana ndo mimi hapa ndo nilikuwa nashika mikoba ya nani ya baba. Baba ndo alikuwa anataka nilisishe mimi mikoba yake. Na kutokana na kile kitendo nilichokitoa kafara kubwa, ndo ika chanzo ni cha kupandishwa daraja katika
Ulipanda daraja.
nilipanda daraja ni katika ngazi ya juu kabisa, na sherehe ilikuwa kubwa. Ndio.
Sasa hivi tunazungumza hapa kupitia mtu ambaye alituunganisha na wewe, ambaye alikuwa anajua kitu ambacho ulikipitia, kwa sababu baada ya wewe kupitia hivyo vitu ilifika wakati sasa ukaanza pia kushare na watu, lakini sio watu wote kuambia vitu ambavyo ulivipitia, lakini ikiwa katika namna ya kuwaasa wasifanye hivyo vitu, na ambao bado wanaendelea kufanya basi waache. Lakini kama uliacha, pengine kulikuwa kuna sababu ya kuacha. Nini ilikufanya uache?
Nakumbuka siku hiyo nilitoka nyumbani peke yangu, ilikuwa usiku. Nikaenda zangu kuloga bwana, sema nikapita sehemu nimeloga sehemu isologeka. Kulikuwa na shehe moja hivi wanamuita Shehe Omari. Nikaenda nyumbani kwake pale, nikafanya fanya mambo yangu, lakini ule mzee naye alikuwa mzito mzito kidogo. Ghafla nikajikuta nimeanguka na madudedude yangu hadi chini. Nilivyoanguka chini nimekata moto kabisa, na kuja kushtuka asubuhi watu wamenijalia, wamenizunguka. Sielewi nini kimetokea. Mara watu wanataka nichome moto, wanataka nipige, wanataka niue. Ila kwa salama yule mzee Sheikh Omari akasema niacheni mimi, nataka nimuonyeshe kuwa hapa kaingia sehemu sio. Akafanya fanya maduadua yake. Aliniumiza sana kutoka mimi mwenyewe kwa na mambo ya kichawi katika mwili wangu. Aliniumiza sana, nilikuwa nahisi kama ananichoma moto yani katika mwili wangu. Hadi baba kule alipo aka kama anapata kichaa fulani hivi. Maana alikuwa anasoma dua kuanzia mimi na matawi yetu yote ya uchawi. Yakaanza kuteketea teketea. Baba ikafika stage anaugua uchizi. Uchizi, uchizi, uchizi ulimpelekea hadi kupoteza maisha. Kupoteza maisha nika nimebakia peke yangu sasa. Baada ya kutoka kwa ile shehe kule, nika nimebakia peke yangu. Sasa nikajiuliza, sasa mimi uchawi mimi unanipeleka wapi au unanifikisha wapi? Si bora niache tu niendelee na mambo yangu mengine. Nikakaa chini sana nikajiuliza maswali yao. Ikaamua kipindi niachane kabisa na maswala ya uchawi. Baada ya mimi kujishauri, kukaa chini kujishauri mambo yangu, nikaona uchawi una dili. Nikaamua nitoke pale Kijijini Ndekai, nende nikaanzishe maisha yangu Tanga mjini kabisa huyo. Nikatoka pale, nikaenda zangu mjini. Nikawa ni mtu wa kufanya ibada, ibada na mimi na ibada. Nikaanza kufanya biashara zangu ndogo ndogo hadi Mwenyezi Mungu akanijalia. Nikapanga chumba pale maeneo pale pale Tanga mjini, biashara zangu ndogo ndogo. Mwisho wa siku masuala ya uchawi yote nikaachilia mbali, nikaa mimi na ibada, ibada na mimi. Hadi leo nimekuja kukutana na wewe ndo nakwambia masuala haya. Ndio.